Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mr. Ussi Khamis Debe, ni mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Ni kweli jitihada zimekuwa zikifanyika mara kadhaa za kutoa elimu kwa jamii katika upatikanaji wa haki za watu wenye ulemavu, na haki hizo zimekuwa zikipatikana kwa sababu haki za watu wenye ulemavu si haki tofauti na haki za binadamu wengine. Haki ni zile zile, isipokuwa kutokana na changamoto ambazo wanakumbana nazo watu wenye ulemavu, haki zile zile zinahitajika kupatikana adjustment, yani kupatikana upekee. Kwa mfano masuala ya afya, yes, ataumwa na malaria, ataumwa na homa nyingine, lakini tukija kwenye kesi ya ulemavu, pengine mtu mwenye ulemavu wa miguu anahitajika kufanyiwa marekebisho, yani rehabilitation. Kwa hiyo kutahitajika vifaa vya marekebisho na material mbalimbali ambayo yatatumika katika marekebisho. Sasa inatukana kwamba upatikanaji wake wa vifaa hivi vimekuwa ni gharama kubwa sana, ingawa jitihada za serikali zimekuwa zikifanyika. Moja ya jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya sasa hivi ni kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa wote. Tunatarajia bima hii ya afya kwa wote ikianza, tunatarajia changamoto nyingi ambazo watu wenye ulemavu zinawakumba zitakuwa zimepatiwa suluhisho. Lakini hatua nyingine ni upatikanaji wa huduma zenyewe za afya. Tunafahamu kwamba jitihada zimefanyika za serikali kujenga hospitali mbalimbali katika ngazi za wilaya, na zile zitasaidia mambo mawili. Jambo la kwanza ni upatikanaji wenyewe wa huduma za afya, lakini ni umbali wa kutembea kuifuata huduma ya afya. Kwa tunafahamu kwamba huduma za afya watu wengi wamekuwa wakitumia hospitali ya Mnazi Mmoja kama ni referral kwa ajili ya kwenda kupata huduma ambazo hazipatikani katika zahanati zetu za karibu. Hospitali zetu za wilaya zitatusaidia katika kupunguza hiyo wananchi kutembea umbali mrefu, hasa watu wenye ulemavu. Lakini pia tunatarajia katika hospitali hizi za wilaya kutakuwa na huduma za marekebisho. Kwa hiyo itatusaidia pia kupunguza umbali wa kutembea na huduma hizo upatikanaji wake. Kwa hiyo hii ni jitihada mahususi na ni miongoni mwa maazimio ya United Nations Convention for the Right of People with Disability. Huu ni mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba huduma za afya na huduma za marekebisho zinapatikana kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa haki moja, lakini kuna haki ya pili, haki ya elimu ambayo tumeona skuli nyingi zimekuwa zikijengwa, lakini bado tumekuwa tukikumbana na changamoto ya walimu wataalamu wa masuala ya watu wenye ulemavu, na hii imepelekea kwamba hata viwango vya watu wenye ulemavu katika elimu kushuka, na wale wachache ambao wanapata wamekuwa ni jitihada binafsi ambazo familia zimekuwa zikizichukua. Lakini tukienda katika mfumo rasmi wa elimu bado una changamoto, ingawa kuna jitihada ambazo serikali inazichukua ikiwemo ni kujenga hizo shule zenyewe, na sasa hivi kumejengwa shule mbili maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Pasei haitokuwa ya watu wenye ulemavu pekee, itakuwa ni skuli za mjumuisho ambayo moja itakuwa ni Pujini na nyingine itakuwa Jendele, na shule hizi zitakuwa ni za boarding na dahalia, kwamba wale watu wenye ulemavu ambao wanahitaji ukaribu wa huduma watakuwa wako pale kwa ajili ya kupata elimu ambayo itakuwa yenye manufaa kwao. Na wengine ambao wana ulemavu ambao wanaweza kupata katika mazingira yetu ya kawaida, kwa mfano wenye ulemavu wa viungo wanaweza kupata elimu katika skuli za kawaida kwa sababu wanaweza kuona ubaoni na wanaweza wakashiriki katika kujifunza darasani. Kwa hiyo changamoto yao ni movables, yani kuweza kutembea. Kwa hiyo kama mtaona shule nyingi zimekuwa zikiwekwa ramps nyingi kwa ajili ya wao kuweza kuingia na kupata huduma ya afya. Kwa hiyo kiujumla, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein amefanya jitihada za makusudi kuhakikisha changamoto za muda mrefu zimekuwa zikitatuliwa kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa haki ambazo watu wenye ulemavu wamenufaika. Lakini bado kuna haki nyingine za masuala ya usaidizi wa kisheria. Kuna jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanywa, lakini bado udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu unaendelea kutokea, kwa sababu tumebaini sasa kuna watu wenye ulemavu wa akili na wenye ulemavu mchanganyiko. Kuna baadhi ya jamii imekuwa ikiwadhalilisha hasa kwa kuwaingilia na mambo mengine kama hayo, Ambapo sasa tunaendelea na mchakato wa kufanya taratibu za kuhakikisha kwamba kesi hizi zinafika mbele na hatua zinachukuliwa, na miongoni mwa hatua hizo ni kuanzishwa kwa mahakama ya udhalilishaji ambazo kesi hizi zitakuwa zinapewa kipaumbele. Kwa kiujumla, bado changamoto zipo na jitihada zimeendelea kuchukuliwa hatua kwa hatua, kwa sababu nchi haiwezi kujengwa kwa siku moja, inajengwa kwa muda, na changamoto hizo inshallah tunatarajia ndani ya miaka hii 10 inshallah zitakuwa zimefikia hatua kubwa za kutatuliwa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.